Wanakielewa kituo hiki tofauti ama wanaelewa historia hii ya ukombozi Afrika tofauti. Lakini kiukweli ukitoka nyumbani ama kile ambacho unaelezewa huko nyumbani kwenu ama huko kwenu ni tofauti na ukija hapa. Hapa kumeandaliwa vitabu mbalimbali ambavyo vinaonyesha mwanzo hadi mwisho. Yale maneno ya kuambiwa ni ya nyumbani lakini ama ya vijiweni, lakini hapa unasoma kabisa, unaelewa kitu ambacho hakifutiki. Ukielezwa nyumbani ama ukielezwa huko katika jamii wanaweza kukudanganya, lakini ukija utasoma na utaelewa kwamba kumbe kile ambacho nilikuwa naelezwa kule kuhusiana na ukombozi barani Afrika ni tofauti na hiki ambacho kwangu binafsi nimekisoma na nimekielewa.
Nikaona baadhi ya vitabu ambavyo marais kadhaa waliweza kuandika ikiwemo baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na viongozi wengine mbalimbali.
Nyuma yangu kwanza kuna ramani ambayo inaonyesha baadhi ya vituo ambavyo vilikuwa ni kama tunasema ni checkpoint ambazo viongozi walikuwa wana stick sehemu hiyo kwa ajili ya kufanya majadiliano baadhi ya viongozi wengine ili kufanya shughuli za kupambania uhuru uendelee. Kitu kingine nilichojifunza, nimejifunza kwamba historia za nyuma za nchi yetu ni urithi wa pekee ambao hatuwezi tukaupata sehemu nyingine.
Kwa mfano tumeweza kuona historia namna gani hichi kituo ambacho zamani ilikuwa ni kama kamati ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya kuzisaidia nchi za Afrika ambazo kwa kipindi kile hazikuwa hazijaweza kupata uhuru ili ziweze kupata uhuru, ambacho hichi kituo kiliweza kuanzishwa mnamo mwaka 1963 ambacho ndo ni kituo cha nchi za Umoja wa Afrika, ambacho hicho kituo lengo lake ilikuwa ni kwa ajili ya kuzikomboa zile nchi ambazo zilikuwa zijaweza kupata uhuru. Tumeweza kujua historia yake ilikuwaje, kiliweza kuzisaidia nchi kuanzia mwaka ule zile nchi ambazo hazikuweza kupata uhuru mpaka nchi ile ambayo ilikuwa ni ya mwisho ya South Africa ambayo iliweza kupata uhuru wake mwaka 1994. Lakini haikuishia pale, iliendelea na taratibu zake ambazo imepelekea sasa hivi ni kituo ambacho kinakusanya taarifa zile ambazo ziliweza kutokea huko nyuma, kuziweka kwa pamoja ili kwa wale ambao kwa kipindi kile hawakuwepo waweze kujua ni kitu gani ambacho kilifanyika, tulitoka wapi, tulikuwa wapi, kwa ajili ya kuweka historia kamili.
Kiukweli kituo hiki hakimlipishi ama hakimchaji mtu hela yoyote kwamba anapotembelea kuna hela anatozwa. Hapana, mtu anakuja mwenyewe kama alivyo, atajifunza, na kama ni vitabu atasoma bila kulipia. Hapa ni sehemu huru ya kila mtu, kwamba hii ni sehemu ya Watanzania wote, lakini pili, hii ni sehemu ya Waafrika wote ambao ni sehemu ya kujifunza na kujivunia kwamba wametoka wapi na wanaelekea wapi.